Baadhi ya wakazi wa kaunti ya Nandi wamekosoa uamuzi wa hivi karibuni wa Mahakama Kuu unaowazuia spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na spika wa seneti Amason Kingi kujihusisha na siasa za kutumia ofisi zao kwa ajili ya kampeni. Wakizungumza mjini Kapsabet katika kaunti hiyo ya Nandi, wakazi hao wameelezea uamuzi huo kuwa wa kisiasa, wakidai kuwa unawalenga washirika wa karibu wa Rais William Ruto katika kile walichokitaja njama ya kudhoofisha serikali ya Kenya Kwanza kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 kwa kuwafadhaisha kwa makusudi wafuasi wakuu wa rais.
Ai, maunoto ng'alecham choto kakisom akichek ole moktoi kounoto nikinye. Makimache akot chi nekotwa.
We have seen speakers wakitetea serikali, wakifanya campaign. Eh? Hata kusupport party. They didn't speak. Why now? Why now? It is not even about the speaker. It is about William Ruto. Kwa sababu wakati tulikuwa na speaker, hata tulikuwa na mawaziri wanaita William Ruto deputy president clerk. Kwani hamukuona? Hamukuwasikia? They were the ministers. They were public servants. Hakuna mtu alishout.
Napenda kuomba viongozi wetu, kama kuna kiongozi ambaye amechaguliwa ako na position yake kubwa kuliko wewe mwingine, tafadhali tuheshimu kila mtu na position yake. Nafikiri tunaheshimu president wetu William Samoei Ruto kwa ile nafasi ambayo alitupatia katika Nandi County, akapatia mmoja wetu mkaji wa Nandi County, Chief of Staff. Tunasema asante sana Mheshimiwa Felix Koskei, kazi ambayo unafanya inajulikana na unazunguka kwa makaunti zote katika nchi yetu la Kenya. Tunasema hongera kwako kwa kazi ambayo unafanya. So ningependa tu kuambia watu ambao mmetumika, hii ni siasa, hii ni msimu ya siasa. Mtu asiwadanganye utumie wakati yako kwenda kotini kwa sababu ya interest fulani.
Tukiangalia maspika wenye walifanya kazi hapo mbeleni na tukiangalia public head of public service wenye walifanya kazi hapo mbeleni, hata tukilinganisha wakati wa Uhuru Kenyatta, wakati wa Mwai Kibaki, tunaona kwamba the most competent and the most hard working wenye ako in touch na wananchi ni spika wa sasa na head of public service kwa sasa.
Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen.